Siku ya leo tunaendelea na vipindi vyetu vya tutorial za Kiswahili, na leo nitafundisha jinsi gani ya kudesign iwe ni cover au posters ya mziki au seminar, kitu chochote kile ambacho kinabidi kiwe na muonekano tofauti. So kabla sijaenda mbali, kuna vitu ambavyo nitavitaja ambavyo unatakiwa uvizingatie. Nimeona watu wengi sana katika mitandao ya kijamii wakitengeneza posters, lakini zimekuwa na makosa mawili matatu. Wanajua kudesign lakini kuna makosa mawili matatu ambao wanakuwa wakiyafanya. So leo nitazungumzia vitu ambavyo vitaenda kurekebisha hayo makosa. Kitu cha kwanza cha kuzingatia katika kudesign posters au cover ya mziki ni typography. Typography ninachomaanisha ni namaanisha fonti na maneno, jinsi gani unavyoweza ukadesign. Kwa mfano unaweza ukapewa maneno mengi, lakini utabidi utumie misamiati ambayo itawakilisha maneno yote ambayo ni mengi. Kwa hiyo unabidi uzingatie typography. Pia fonti za kutumia zabidi ziwe classic, zina muonekano mzuri, kwa sababu unaweza ukaweka fonti tu ili mradi fonti ikaleta muonekano mbaya. Lakini pia kitu cha pili na cha kuzingatia ni usafi. Ninaposema usafi namaanisha colors ambazo utakuwa unatumia katika kudesign. Hakikisha colors zako ziwe zipo katika good combination kiasi kwamba yani zilete muonekano mzuri. Kwa hiyo ni vitu msingi vya kuzingatia. Kitu cha mwisho kabisa ni kuangalia ni software gani ambayo unaweza ukaitumia ikafanya kitu chako kikaonekana vizuri zaidi. Kwa hiyo bila kwenda mbali, hii ni picha niliweka hapa, nikafuta background, nikaifanyia kidogo retouch. Kama hujui jinsi gani ya kufanya photo retouch, angalia katika video zangu utaona jinsi gani unaweza kufanya photo retouch. So baada hapo nikachukua picha nika import. Kwa hiyo nitafungua new project hapa haraka haraka ili uone. Nikafungua hapa Adobe Illustrator, nikaweka urefu na upana kama unavyoona hapo. Color mode nikaweka RGB kwa ajili ya web, nikaweka okay. So kitu cha kwanza niliweka hivyo. Kitu cha pili nika place picha, nikaenda place. Baada ya kwenda sehemu ya place, nikaenda sehemu ambapo kuna picha ile ambayo nimesha ikata. Kwa hiyo ngoja nitafute picha yangu nilioikata ni hii hapa, nikaiweka hapo. Okay. Baada ya kuiweka nikaiskeli kidogo, bonyeza shift na alt kushift, nikaisogeza chini hapo, ikawa hivyo. Kitu kingine nataka hii edge hapa chini isionekane hivi, so nikachukua shape nikaweka hapa kwa sababu nataka ionekane inaishia kwa mbali. Nikaenda kwenye gradient, nikaenda kwenye gradient, nikaenda kwenye gradient huku nikabadilisha, badala ya 0 nikaweka 90, so ikawa hivyo. Nikaweka white huku na huku white. Baada ya hapo nikashika gradient slider, nika slide mpaka pale ambapo nataka picha yangu ionekane kama imefifia kidogo kwa chini. Kwa hiyo baada ya hapo nikaona kuna kibox. Hii kibox kukitoa manake ni stroke. Kwa hiyo kwenye stroke hapa nitaenda hapa nitaweka X, kwa maana kutakuwa hamna stroke. Nikaziselect picha zangu zote nikazilock kwa kubonyeza control na 2 katika keyboard yako. So baada hapo picha yangu nimelock. Kitu cha pili nilichokuja kufanya nikaenda kwenye place tena. Baada ya kwenda kwenye place nikaenda picha, nikaweka picha hii hapa, nikaiscale, bonyeza control alt shift alt ku scale, ikawa hivyo kubwa kutosha. Nikaenda arrange, send back, nikarudisha nyuma. Baada ya kurudisha nyuma, nataka hii picha ionekane kama imepigwa na kamera ambayo ni kubwa zaidi. Inamaanisha kwamba focus nataka iwe kwa huyu mtu. Kwa kama ili kuweka focus iwe kwa mtu huyu, ina maana huyu nitaweka blur kama kwenye kamera zinazofanya. So nikaenda kwenye blur, Gaussian blur, nikaenda nika preview, okay, nikaona fresh.
Blur radius yake inatosha, nikaweka okay. Lakini sasa huyu nikamlock, nikaenda object unlock all, huyu hapa nikamlock kwanza, nataka wa juu, so nikaenda nikamscale, nika scale na huyu nika scale, pandisha juu. Okay. Kitu kingine ni nao wote hawa na lock. Baada ya kuwa lock, nikachora shape yangu, nikachora shape mpaka hapo, lakini shape nikaenda nikashikilia point ya huku, chagua mouse direct selection, kuna selection tool, kuna direct selection. So nikaenda kwenye direct selection, nikashika point hii, double click, kisha double click, hold and slide. Baada ya ku hold and slide, nikaenda kwenye add anchor point tool, nikabonyeza popote pale. Baada ya ku add point, na maana huyu kidogo nikamslide chini kidogo hivi, vyovyote vile unavyotaka wewe ionekane. Okay, baada ya kuwa hivyo, baada ya kuweka shape kama hiyo, nikaenda kwenye fill color. Hapa tunaona ipo gradient, hatutaki gradient, kwa nikaweka white. Baada ya kuweka white, nikaenda kwenye effect, nikaenda stylize, kwenye drop shadow kwa ajili ya kuweka kivuli nyuma. Kwa hiyo nikaweka preview. Baada ya kuweka preview, nadhani unaweza ukaona hiki ni kivuli kwa nyuma kimetokea. Kwa hiyo nikaona vipimo hapo viko sawa, lakini hapa offset inabidi niweke 0. Nikaweka okay. Baada ya kuweka okay, nikabonyeza 2, control 2 kulock. Baada hapo nikaenda nikaandika seminar. Baada ya kuandika seminar, nikaenda kwenye font nikaweka 72. Font type nikaandika T ni Trajan. Hii nimeipata mtandaoni, inaitwa Trajan. Okay, naam, sio Trajan, ni inaitwa Cinzel. Ni Trajan, yeah, Trajan, yep, ni Trajan. Okay, nikaenda color, nika select color hii kidogo inaonekana iko vizuri. Baada ya kuweka hivyo, nikapiga mstari, bonyeza shift, nikachora line hapo ili iwe straight line, nika stroke tupu, nikaweka red ambayo ni dark red. Baada ya kuandika hapo hivyo, nikaja nika place zile social media zangu zile ambazo nilishai kuzidesign. Kwa hiyo nilikuwa nimezidesign hapa, nikazichukua tu hizo nikaziplace. Kwa hata hapa nitakuonyesha, unaweza kuwa umezidownload hizi ukaziplace kama hivyo. Hakikisha unaziweka vizuri, kwa sababu unakumbuka nimekwambia zingatia usafi. Baada hapo nikaja nikaandika social media, nikaja nikaandika vitu vingine, unaona, nikaja hizi font nikaja nikaziandika hapo. Baada ya kuandika nikaweka rangi gray kwa mfano tu unaandika tu hivyo. Fonti ambayo inatumika kwa maneno madogo madogo kama haya, nimeweka Open Sans, Open Sans, Open Sans, Open Sans, na kuonyesha tu saizi weka 24.
Nikaweka hapo, nikaandika andika. Kitu kingine cha msingi cha kuzingatia, unaweza ukaremba ukaweka line kwa mfano hapa, umeona, ukaweka line hapa, line ukaistroke, umeona, ukaja labda hii line ukacopy ukapaste, ukaisogeza hivi kidogo, ukapunguza stroke labda, afu ukaweka labda hivi, ukaweka blue kama hivyo. Kwa hiyo inaleta tu ule muonekano mzuri. Kwa hiyo inategemea. Kwa haraka haraka ni jinsi gani unaweza ukatumia Adobe Illustrator kutengeneza cover, kutengeneza posters na ikaonekana clear fresh kama nilivyotengeneza hii. Unaona? Kwa ukiwa una swali na maoni, kumbuka kucomment, usisahau kusubscribe my YouTube channel. Ukiwa na swali unaweza ukanitumia message.